Sema amen. Tuko wengi. Tuko wengi, tunaposema tunasalimiana unaitikia amen. Sema amen. Yes, hai kabisa. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 3. Waefeso sura ya 3 ile mstari wa 20 mpaka 21, alafu tutaruka tutaingia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20. Tutaruka tutaingia sura ya 4 anza mstari wa kwanza hadi wa 6. Haleluya. Sura ya 3 mstari wa 20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na kwa upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Amen. Ujumbe wetu mchana wa leo unasema umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo. Tunarudi ili nijenge hoja zangu vizuri. Ujumbe mkuu katika kitabu hiki cha Waefeso unasema Kristo na kanisa. Ujumbe mkuu katika sura zote kuanzia sura ya kwanza mpaka ile sura ya 6 inasema ujumbe mkuu katika kitabu hiki ni Kristo na kanisa. Kristo na kujaza maelekezo yake ndani ya kanisa. Kristo kutoa utaratibu wake kwa waamini, kutoa maelekezo yake kwa washirika. Na tunaongelea umoja wa kanisa katika mwili wa Kristo. Umoja ni matokeo au madhihirisho ya kuwa na kundi la watu, kundi la watu. Na hapa tunaongelea kuwa mwili. Mwili pia una viungo vingi, lakini ili tuone madhihirisho yake tutajua kuna umoja katika watu, kuna umoja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umoja, tunaongelea umoja katika mwili wa Kristo. Sasa tunarudi kidogo katika taaluma zetu. Kuna vitu vinaitwa nouns, collective nouns, majina yenye mafungu au yenye mikusanyiko. Mfano, tukisema kanisa, ina maana kuna washirika. Ukisema kwaya, kuna waimbaji. Ukisema shule, kuna wanafunzi. Ukisema Kuna askari. Kwa sisi tukirudi kwenye kanisa kuna washirika. Lakini sasa kuna kitu cha thamani kubwa sana ambacho Mungu alikitambulisha kwetu. Anasema kanisa ni mwili wa Kristo. Anaposema kanisa ni mwili wa Kristo, ina maana huo mwili una viungo. Sasa anatoa msisitizo kupitia Dr. Paul hapa, anasema muenende kama ilivyostahili katika mwito wenu. Na katika magrupu ambayo haya mfano nimeyataja yaliyopo katika dunia hii, katika magrupu unaweza ukasema kwa Kiingereza countries, unaona ni nchi, na nchi bila watu haiwezi kawa nchi. Sema nchi na kuna wananchi, na tusema dunia ina nchi. Sasa katika magrupu ambayo yanajaza watu au yanakuwa yakusanya vitu, grupu lililo bora katika dunia hii ni kanisa. Sema amen. Ni kanisa. Kati ya magrupu mengi ambayo tumewahi kuyaona au tunaweza kuyasikia, grupu lililo bora zaidi ni kanisa. Kwa sababu gani? Hapo ndipo Mungu anakaa katikati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ubora wa kanisa ni kwa sababu Mungu anakaa hapo. Hili linakuwa bora sana. Ndio unaweza kusema jeshi je? Jeshi linaweza likawepo, lakini kama hakuna Mungu hamna kitu. Hamna kitu. Unaweza kusema je, labda kwenye watoto shuleni, kama hakuna Mungu hamna kitu. Na kati ya ubora wa kanisa, Mungu alichomoa katika kila kundi ili atengeneze kundi lake maalum. Ametoa mtu katika kila kundi ili awe na grupu lake safi. Mtume Petro anasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Petro ile sura ya 2, anasema ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili za Bwana. Taifa, anasema watu, ninyi ni wateule. Na katika kanisa unakuta kuna amechomoa kwa maaskari, kuna watoto, kuna waimbaji, kuna waombaji, na katika nchi kuna kabila hii kachomoa huku, kachomoa Mchaga, kachomoa Mnyaturu, kaleta Mhehe, kaleta Mpemba, kaleta Mgogo, Mnyamwezi na kadhalika. Wote akawaleta katika grupu moja ambalo ni kanisa. Na katika nchi mbalimbali akatoa katika mataifa mbalimbali, amewatoa wa Korea, akatoa Warusi, akaleta wa Marekani, akachukua Waarabu, akachukua Waafrika, akachukua Wazungu, akawaleta katika grupu lake kanisa. Kwa hiyo katika magrupu yote hayo tunakuta lililo bora ni nini? Ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Lililo bora ni kanisa, na yeye amewekeza nguvu kubwa katika kanisa, na hilo ndilo kusudi la Mungu. Ujio wa Mungu ni kutaka taifa lake binafsi. Ni kweli Mungu alituumba akatuweka kila mtu alipozaliwa katika taifa lake, na sisi kama Watanzania hatujajileta Tanzania, lakini Mungu katuleta hapa Tanzania, tukajikuta tumezaliwa humu. Lakini Mungu ana mipango yake aonaye mbali, na jambo hili ni la kiroho, ni maamuzi ya kiti cha enzi, kutaka kanisa, kutaka umoja.
Bwana asifiwe. Lakini kwa lugha ya kimungu na ya kiroho, kanisa ni mwili wa Kristo. Ndio maana ujumbe wetu unasema kuwa na umoja katika mwili wa nini? Wa Kristo. Katika ubora tulionao kama kanisa, lakini kwa jina la kitaaluma la kimbinguni na la kiroho, kanisa ni mwili wa Kristo. Na kuwa katika mwili wa Kristo kuna viungo vingi. Tukisema mwili na wenyewe una viungo. Mwili, yani mwili hauwezi ukawa mwili kama hakuna viungo. Ni lazima kuwepo na kichwa, mikono, miguu na viungo vingine vyote, macho, masikio, vyote hivyo ni viungo katika mwili. Sasa kanisa ni mwili wa Kristo, na sisi tunajenga mwili kwa viungo vyetu. Tumewekewa pale, tumebarikiwa pale, tumeitwa pale. Wewe umeitwa kuwa kichwa, wewe mwingine kaitwa kuwa sikio, mwingine kaitwa kuwa mkono, mwingine mguu. Vyote tunakamilisha mwili. Mwingine mwombaji, mwingine mwimbaji, mwingine mtoa zaka, mwingine mtia moyo, mwingine mfagia kanisa, na mwingine mkaribishaji wa watu, na mwingine ni mhubiri, mwingine ni mwalimu, mwingine ni nani? Nabii, mwingine ni nani? Mwinjilisti. Wote katika mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Maombi ya Paulo kwa Waefeso. Tumesoma hii sura ya 3, lakini Efeso nzima, kitabu chote cha Waefeso kinatoa taswira ya mambo makubwa mawili, kama si mawili matatu, lakini na mimi nimechagua kama mambo matatu hivi. Jambo la kwanza, maombi kwa waamini waangaziwe nuru ya kiroho. Mtume Paulo ameandika akiwataka waamini waangaziwe mambo ya kiroho. Na haya wanatheolojia wanasema ni maombi makuu. Katika nyaraka za Mtume Paulo, waraka wa Efeso ameandika na kuwaombea. Kitabu kizima kinaitwa maombi. Waamini waangaziwe nuru, waone tumaini la mwito wao. Sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 15 anajenga hoja, anasema maarifa na hekima zitokazo kwa Mungu ziwe na ninyi. Akasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muone tumaini la mwito wenu. Haleluya, haleluya. Tutiwe nuru, tuangaziwe. Hayo ni maombi yake, alikuwa anawaombea. Waswahili wanasema zibuka, ona mbali, funguka, uone hauko kwa bahati mbaya. Katika mwili wa Kristo, katika viungo vya mwili, na wewe ni mojawapo katika viungo hivyo. Inawezekana ukajiona kwamba labda mimi ni kiungo gani. Vipo viungo vya dhahiri na vipo vilivyojificha ndani ya mwili, lakini vyote vinafaa. Na vingine unaweza ukaviona kwamba hata vikiondoka bado mwili unaweza kufanya kazi, lakini vyote vilipangiwa, kila kiungo na kazi yake. Sasa anasema mtiwe nuru, tuangaziwe, tuone tumaini la mwito wetu, uone kusudi ulilowekwa hapo. Mguu utambue kusudi lake na mkono utambue kusudi lake, jicho litambue kusudi lake.
Katika mwili wa Kristo kunahitajiwa kwenda kisare sare. Ndio maana nakwambia ndege wanaofanana huruka wanaruka kwa pamoja, au ndege warukao kwa pamoja wanafanana. Tunawajua wanaruka kwa pamoja, wale wanaokula sana mitama wanakuwa na magrupu magrupu. Wote hao ukiwashusha unakuta wote wamefanana. Wanafanya kazi kwa pamoja. Hata siafu wanafanya kazi kwa pamoja. Wanashambulia kwa pamoja. Sisimizi wanafanya kazi kwa pamoja. Sasa mwanadamu anapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi 21. Na ukisoma mistari ya juu ile, anatoa mwelekeo akiwashauri, anasema Kristo akae ndani yenu kwa wingi. Anasema upendo, anasema kwa kina, kwa mapana na kwa marefu, akae ndani yenu, mjue yeye, mumtambue yeye. Anawashauri akae ndani yao katika upendo. Halafu anaanza kuangalia vipimo katika mapana, katika marefu, katika kimo. Ajae ndani yenu. Anashauri kanisa likae na kutulia kwa sababu ni mwili wake. Ni mwili wake na amenunua kwa gharama kubwa kabisa kwa damu yake msalabani. Rafiki zangu, mambo haya si ya kibinadamu. Jambo hili ni la kimungu. Kuwekwa wewe kuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Wapo nje wanaotamani wawe kama wewe, lakini Mungu hajawaruhusu wao, amekuruhusu wewe. Mungu aliona wewe unafaa katika mwili wake. Mungu aliona wewe unafaa kuwa kiungo katika mwili wake. Mungu anakuona wewe unafaa kuwepo katika kanisa. Si bahati mbaya, ni makusudi ya Mungu wewe kuwepo hapo. Kwa hiyo ndio anataka tuwe na umoja. Anataka tushirikiane. Anataka tutembee pamoja. Anataka tuende kwa pamoja. Anataka tusimame pamoja. Anataka tupige magoti kwa pamoja. Anatutaka tuimbe kwa pamoja. Anatutaka tutembee kwa pamoja. Sema amen. Jambo la tatu, ameomba wakuwa na maisha mapya kwa waamini. Maisha mapya, upya. Sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 6 ambapo tumesoma. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi sura ya 6 mstari wa 20. Anaongelea upya, maisha mapya. Lakini ukija pale kwenye sura ya 6 anakuambia aliyeokoka anakuwa anaingia vitani na anatoa taswira ya namna gani ya kushindana kwetu katika hii vita tulionayo ya kiroho. Wazungu wanasema spiritual warfare. Anatoa wasia wa kupigana vita vya kiroho. Anaelekeza kwa sababu anasema sisi hatupigani kwa damu na nyama. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Anatoa maelekezo namna ya kupambana. Sasa niongelee kutokuwa na umoja. Kutokuwa na umoja kuna madhara gani? Kutokuwa na umoja katika mwili, kutokuwa na umoja katika kanisa. Kama hakuna umoja, hatuwezi kuwa na mwili. Kama hatuna umoja, hatuwezi kuwa na kanisa. Na haiwezekani kuwa na upendo. Sio hivyo tu, kusudi la Mungu haliwezi kutimia. Kama hakuna umoja, kusudi la Mungu haliwezi kutimia. Lengo la Mungu haliwezi kwenda. Na sio hivyo tu, kama hakuna umoja kuna faraka. Kama hakuna umoja kuna matengano. Kama hakuna umoja hakuna utii. Kama hakuna umoja hakuna unyenyekevu. Umoja ukikosekana hakuna ile ushirika, hauwezi kuwepo. Kanisa la kwanza lilishonwa Umoja, wakiumega mkate kwa pamoja, wakisali na kuomba. Walishonwa katika ushirika, katika umoja, na walijitambua kwamba wao wako katika mwili wa Kristo. Sasa kama hakuna umoja, kuna faraka na hakutakuwa na mpango wa Mungu unaokamilika. Hamna. Hatuwezi kutembea kwa pamoja. Kule kwenda kwa pamoja kunavunjika. Lakini kwa ulimwengu wa roho hatuna mwili wa Kristo. Hayo mimi naongea kwa ufupi tu madhara ya kutokuwa na umoja. Hata familia zetu zinahitaji kushonana vizuri. Lakini kama akiwepo mmoja, wanasema kivuruge, anavunja umoja, familia inakuwa haina upendo. Hakuwezi kuwa na amani. Mmoja anavuruga, hamwezi kuwa na kikao, mkikaa kikao anavuruga. Hataki maelewano, na wengine wanasalitiana, wengine wanapigana, hakuna umoja. Lakini ni damu hii moja. Inahuzunisha, inasikitisha. Shauri wa umoja kama mwili wa Kristo. Ushauri wa umoja kama mwili wa Kristo. Jambo la kwanza katika ule mstari wa kwanza, ile sura ya 4, anasema mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Tuenende kama inavyostahili. Tembea kama inavyostahili. Fuata maelekezo. Katika mwili wa Kristo fuata maelekezo. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wakatembea na Musa, Musa akaondoka. Wakapokelewa wakawa wanatembea na Yoshua. Walipotoka wanavuka bahari ya Shamu. Wamevuka bahari ya Shamu na Musa. Lakini walipofika mto Yordani walikuwa na Yoshua. Yoshua akasema nitavukaje hapa? Mungu akamwambia elekeza watu. Na wasingefuata maelekezo wangepelekwa na maji. Mto Yordani unajaa, umefurika mapana na marefu. Alafu kuna kina na ndani ya kina kuna mto mwingine na maji yanatoka juu. Ukiingia tu unapelekwa. Lakini walifuata maelekezo wakavuka. Ndivyo inavyotupasa sisi kanisa la leo kufuata maelekezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yako maelekezo mengi ambayo kanisa linatoa kwa niaba ya Yesu Kristo. Maelekezo mengi ili tufike mbinguni lazima tufuate maelekezo. Na hata ukisema unaenda Kariakoo, utauliza napanda gari ya wapi? Utaulizwa Kariakoo sehemu gani unakwenda? Panda gari fulani zinatua mahali fulani. Panda hii alafu utapata barabara inakwenda hivi inakwenda hivi, unaenda moja kwa moja. Ukitaka kwenda Posta utaambiwa upande gari gani inayokufikisha Posta. Maelekezo. Kwa hiyo kama tunavyoona maelekezo ya kiroho, maelekezo ya kimwili pia, au tunapoona maelekezo ya kimwili na maelekezo ya kiroho yanatutaka tufuate maelekezo. Haleluya. Tunapaswa kuenda na maelekezo ili tufike kwenye lengo. Ndio maana Mtume Paulo aliwaombea waamini akasema, macho yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muone tumaini la mwito wenu. Mstari ule ule wa kwanza anasema mwenende kwa unyenyekevu wote na upole. Kwa unyenyekevu wote na upole. Mshirika anahitaji kuwa mnyenyekevu na mpole. Na hii ni tabia ya Yesu. Sio tu tabia ya Yesu, ni tabia ya Mungu mwenyewe. Na tunaipata katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 22. Anasema hapo ni tunda la Roho. Ni tunda. Ziko tabia 9 katika tunda la Roho. Anaonyesha Wako jangwani, walianza kunung'unika. Walianza kunung'unika, wakasema unajua hatuli nyama. Tumezimisi nyama za Misri. Wako na Musa. Ilikuwa ni mjadala mgumu sana kati ya Mungu na Musa. Musa akawaambia watu hao waliowaita, wewe hapo uliwatoa mwenyewe, uliwabebesha watu mimba hapo wakazaa, alafu watu ndio hao umenipa mimi niwapeleke Kanaani. Akamwambia kwa mnasemaje Musa wewe? Akasema wanataka nyama. Akasema wanataka nyama eh. Wamezikumbuka nyama za Misri. Kwa hiyo hapa njiani wanakulaga majani, wanataka nyama. Mungu akamwambia Musa, sawa, haya teua basi watu kama 70 hivi, miongoni mwao watu wakubwa, ili nije niongee nao. Musa akasema sawa. Akaenda akawaleta wale watu, akaeni hapa, Mungu anataka mseme na mimi. Si mnataka nyama? Eh. Basi Mungu akawaambia sasa nitawaletea nyama mle. Tena aliongea lugha ngumu sana. Akasema mpaka hizo nyama mtatafuna zitokee kwenye pua zenu. Maana unatafuna utamu, si utapariwa vipi? Akasema zitatokea kwenye pua zao na nitawaletea, watakula na kushiba. Sasa wakati wanaambiwa nitawaletea nyama, upepo katoka kusini kwenda kaskazini na mwingine ukatoka kaskazini kwenda kusini. Zikashushwa kware, wakwambia hizo mle mle. Na wengine kabla ya maelekezo wakaanza kula, walianza kutafuna. Mtakulaje? Zile bwana zilikuwa na masharti yake, mnatakiwa mkichukua mle za siku ile, msibakishe mpaka kesho, kesho tena mle zingine. Sasa wale wengine waliwahi wakaanza kutafuna. Walipoanza kutafuna, Mungu alikasirika. Sijatoa maelekezo hapo, mnaanza kutafuna. Mungu kasirika. Unajua nini kilichotokea? Walikufa, waliuawa. Mungu kwa sababu ghadhabu ya Bwana ilipanda. Musa akasema sasa mambo gani mnafanya? Watu wanataka nyama alafu sana nataka kuua. Wafuate maelekezo yangu. Musa akasema kama ni hivyo niue mimi. Sema umefika mbali. Mimi mwenyewe nakutegemea upeleke watu wangu alafu nikuue mwenyewe. Mbona unawaua? Mungu akamwambia basi watu wako nenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Biblia. Kasoma Biblia utaona. Kuna habari zingine tamu na ngumu. Lakini Musa alivumilia katika hayo, na Mungu wetu ni mvumilivu. Tabia ya uvumilivu ni ya Mungu. Mungu anatuvumilia sana sisi. Ndio maana mambo haya sio ya kimwili, ni ya kiroho. Ni mara ngapi unamkosea Mungu? Ni mara ngapi hujaenda sawa sana maelekezo? Lakini Mungu anavumilia. Mungu anavumilia. Na usichukue advantage kwamba Mungu atavumilia ngoja nifanye na hili. Hapana. Mungu huvumilia yale ambayo usioelewa kwamba ulipaswa usifanye hivi. Hello? Yale ambayo unaelewa usipoyafanya kwako wewe ni dhambi. Lakini yale ambayo huelewi na ukapa, Mungu anavumilia sana. Ndio maana anawavumilia wenye dhambi ili waifikirie toba. Ni kwa sababu hawajui neema ambayo imefunuliwa sisi ambao tunaijua. Anawavumilia ili waweze kufikiria angalau watubu, ndio uvumilivu. Lakini kwetu sisi tulioona nuru, tunapaswa kwenda na maelekezo, tuwe makini. Kuwa makini sana, usikosee. Jambo jingine tena anasema mchukuliane katika upendo, ule mstari wa pili. Mchukuliane katika nini? Katika upendo. Mwili ujichukulie katika upendo. Akili yangu na fahamu zangu zinaupenda sana mwili wangu. Unajua ni akili ni kiungo. Na ni sijui inakaa wapi, lakini ipo. Inaupenda sana mwili wangu. Na mimi najikuta katika utashi wangu napenda sana mwili wangu. Nitauogesha. Nitaanzia kwenye mwili. Watu wa afya wanakuambia usianze maji kichwani. Anza kwanza na mwili alafu baadaye uanze kichwani. Kwa hiyo nitaanza kujisugua, nitahudumia na mikono yangu inahudumia viungo vyote. Masikio yangu yanaposikia yanatoa taarifa kama kuna hatari, mwili unakimbia. Kidole changu kikijikwaa nasikia maumivu, inapeleka kwenye akili zangu, mate yangu yanatoka, alafu ninaenda natia pale nilikojikwaa kwa jiwe. Ninashikashika na kupuliza. Pole sana.
Raha. Kile kiungo kilichoumia kinafanya nini? Kinajisikia raha. Tuchukuliane kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea upendo, na upendo huu sio wa kibinadamu. Upendo huu ni wa kimungu. Upendo huu umeletwa na Yesu. Upendo huu Yesu anatufundisha. Upendo huu Yesu ndiye alipigwa kwa ajili yetu. Wakati Yesu anaumizwa, anapigwa mjeledi mgongoni, anashtuka, anasema fulani anatakiwa kuokoka, fulani anatakiwa kuokoka, fulani anatakiwa kuokoka, mimi na wewe tunatakiwa kuokoka. Alivumilia, alichukuliana na magumu, alichukuliana na dhambi yangu, alinyenyekea ili anipate mimi. Vivyo hivyo mwili wake unapaswa kuvumilia na kuchukuliana. Sema amen. Mwenzetu analia, tulie pamoja. Mwenzetu anafurahi, tufurahi pamoja. Mwenzetu anakwenda huku, tumsindikize. Mwenzetu ameshikwa na kitu kigumu, tuende tukamuone. Haya ndio maisha ya Mkristo, haya ndio maisha ya mwili wa Kristo kama anavyochukulia. Lakini ukiangalia pia maisha na mafundisho ya Yesu, rafiki zangu, unakuta Yesu alifanya mengi. Yesu aliendaga pia kwenye misiba, alienda kwenye misiba, na bahati nzuri aliwasaidia kuwafufua ndugu wale ambao walifariki, aliwafufua. Yesu alienda hadi kwenye harusi na wakaishiwa divai, akaifanya nini? Akafanya muujiza, akawapa. Alienda mahali pengi, alivumilia, alitembea kwa miguu, hakuwa na mahali pa kulala. Wewe unaweza kusema hakuwa na mahali pa kulala. Biblia inasema ndege wana viota, lakini Bwana hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Unaweza kusema mimi sina kitu, lakini Yesu alitangulia kutokuwa na kitu, na alikuja akawa hana kitu. Alikuwa ni mtoto wa seremala, aliuza stuli na baba yake ili wapate chakula. Ndio maana wakati huyu yuko msalabani, Yohana akagundua akasema, sasa mwanamke huyu Maria hana mtu tena wa kumsaidia kuleta hela nyumbani. Akasema, mwana mtazame mama, mama mtazame mwana.
Tuilinde ile amani. Unajua ni kitu cha ajabu sana, ukikosea amani inatoweka. Ukijibizana na mtu vibaya huko katika mtaa, amani inaondoka, na ile amani inaanza kukudai. Sasa umefanya nini? Watu waliokoka hawafanyagi hivyo. Inaanza kupiga kelele. Kwa sababu ile amani imewekwa, imeshikiliwa na Roho Mtakatifu. Amani ndio inatusaidia kutunza wokovu wetu. Amani inatusaidia kutunza na kujiepusha na mabaya. Na hiyo inatupa indicator unakoenda, unaenda wapi? Unaenda wapi? Ukitaka kupitiliza yenyewe inatangulia, inakwambia sio. Amani inatoweka. Kama hujaenda ndivyo sivyo, inakwambia. Mwezi huu hujalipa fungu la 10, inakudai, inakwambia huwezi kuwa na amani. Inakwambia hapana, hujafanya vizuri. Hujapeleka. Hujapeleka. Yaani inakuwa vibaya. Najisikia vibaya. Kuna siku moja nimetenga hela yangu nikaweka kwenye pochi, kumbe nikaingiza ndani ya pochi zaidi. Hii ni ya sadaka. Lakini nilipokuja kanisani nimetafuta sana, nikachukua hela nyingine ambayo ilikuwa haikukusudiwa nikatoa. Sasa nafika nyumbani nafungua kwenye pochi yangu ya ndani nikaikuta ile pesa. Hii hela ilikuwa nitoe sadaka. Na nilihuzunika kwa sababu nilipanga kuna hela ni ambayo nitakia ya sadaka. Sijaitoa. Moyo wangu uliuma sana. Nilisikia vibaya hata wakati natoa ile ambayo haikukusudiwa, haikuwa kiwango hicho. Nilikosa amani. Nikasema wewe kaa hapo hapo unasubiri mpaka utakapoenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wiki niliona kubwa, lakini Mungu amenisaidia ikabaki pale pale na imetolewa. Nina amani katika Kristo Yesu. Amen. Inadai amani ni kifungo kinatutaka sisi, kila unachokifanya unauliza huku ndani. Inauliza speed governor, inauliza huku unaenda race, je, you are slow? Ina control. Are you right? Unatathmini kazi zako na mwendo wote wa mchana kutwa. Je, ukija kufika nyumbani una amani? Ndio maana watu wanauliza una amani? Na kama una amani uso unaonyesha. Kwa sababu kile cha ndani kinahuzunika. Huku dalili za uso zinaonyesha. Mwili kama kiungo kimoja kikikosea, viungo vyote huhuzunika. Ndivyo kiungo kimoja kikikosea katika mwili wa Kristo, viungo vingine vinahuzunika, viungo vingine vinakosa amani. Ndio maana hatufurahii mwenye dhambi mtu anarudi dhambini, viungo vingine vinahuzunika. Kama kuna mtu amekosea, viungo vingine vinahuzunika. Kama kuna vitu vingine mtu anang'atia, tukipata hizo taarifa tunahuzunika. Nyuso zetu zinakosa ujasiri. Lakini asubuhi ya leo Biblia inasema tujifunge katika kifungo cha amani ili mwili wetu uweze kuwa na furaha, mwili wetu uwe na amani, mwili wetu uwe na afya, kanisa liwe na afya. Sema amen. Kanisa liwe na afya, sisi wote tutembee kwa pamoja. Haya, ngoja nimalize, muda wangu umekwenda sana. Nasema ule mstari wa 4 nasema mwili tu, mwili mmoja, mwili mmoja Kristo, mwili mmoja katika Kristo Yesu. Roho mmoja, tuna Roho Mtakatifu, hatuna maroho mengine, tuna Roho mmoja, Roho Mtakatifu. Mwili una Roho mmoja, Roho Mtakatifu. Kanisa lina Roho mmoja, Roho Mtakatifu. Tumaini moja, tunakwenda mbinguni. Haleluya. Tumaini moja, huu mwili unatakiwa kuwa na tumaini moja. Sisi wote tunahitaji kwenda mbinguni. Halo? Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Tuwe na tumaini moja. Kuna mmoja alinyosha mkono. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Uwe na ujasiri kwa sababu tunataka tuende wote kwa jina la Yesu. Hilo ndio kusudio la Mungu katika mwili wake. Mwingine ana sita sita. Una sita sita, hapana, nyosha njia. Tuko katika mwili wa Kristo, tuna tumaini letu ni kwenda mbinguni. Tunamtumaini Mungu, tumtumaini Mungu, tumtumaini Mungu. Usiende kufundishwa fundishwa, sijui kutumia dawa hii, sijui kunywa maji haya, sijui kapata kitambaa, sijui mafuta ya upako. Achana na hayo mambo, tumaini Mungu. Haleluya. Tumaini Mungu, achana na mipango ya udanganyifu. Tumaini Mungu, tumaini letu ni kwenda mbinguni. Semaje? Anasema Bwana mmoja, tuna Bwana mmoja, hatuna mabwana wengi. Tuna Bwana mmoja, mume mmoja, Kristo ambaye ni Bwana wetu. Yeye ni bwana harusi, anatuandaa. Tuko saluni.
Atakuja kufundisha ubatizo katika mwili wa Kristo. Mtu anapookoka anachomekwa kwenye mwili wa Kristo, anakuwa kiungo. Huo ndio ubatizo. Tunazama naye, yu ndani yangu nami ndani yake, si ndio? Mwili wa Kristo, ubatizo katika mwili wa Kristo. Kuna ubatizo wa mateso, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuna ubatizo wa maji mengi, lakini ubatizo kuwa katika mwili wa Kristo. Sisi sote tumebatizwa tu viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo mwili unatakiwa utembee kwa pamoja, shirika kwa pamoja, CS twende kwa pamoja, WWK twende kwa pamoja, wanaume twende kwa pamoja, watoto twende kwa pamoja, ibada twende kwa pamoja, maombi twende kwa pamoja. Najikuta hadi mwili wenyewe unajifurahia, mwili wenyewe unajifurahia, mwili wenyewe unajishangilia, kwa sababu kama nikivaa kiatu macho yanaangalia, nasema mguu mzuri, nikivaa raba yangu napendeza. Ndivyo ilivyo katika mwili wa Kristo, katika rohoni. Mmoja akiimba vizuri tunashangilia, mmoja akipiga vizuri tunashangilia, mmoja akiomba tunashangilia, mwingine akijazwa na Roho Mtakatifu na wewe unajazwa, unaambukizwa. Ndivyo mwili ulivyo, tuambukizane upendo, furaha na amani, tuwe wote kimoja. Haleluya! Twende kwa pamoja. Mmoja akibarikiwa tunashangilia, tena na yeye anabariki na wengine, tunabarikiana, tunasalimiana, tunapongezana, tunatembeleana. Hayo ndio maisha ya mwili mmoja. Haleluya! Basi simama hapo ulipo. Kubwa anasema Mungu mmoja, Mungu mmoja, Baba wa wote, aliye juu ya yote na aliye ndani ya yote. Mungu Baba, tuna baba mmoja ndugu zangu, muda wangu umekwenda sana. Baba ni huyu, Mungu ni huyu. Tena amesema ni baba. Unajua ukienda huko kuambia Mungu ni baba wanakataa. Wewe kukutana na wale watu wenzetu wale wanakataa, wanasema Mungu sio baba, Mungu ni muumbaji. Hawajui. Yaani ujue tofauti ni hiyo. Sisi tunajua Mungu ni baba yetu kwa sababu kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Tuna Mungu mmoja, hatuna miungu. Na Mungu wetu wa kweli, Mungu wetu wa kweli hachanganyi mambo mengine. Mungu wetu, wewe unasema na Mungu alafu the same time unafanya mambo ya ushirikina. Huyo sio Mungu. Sisi Mungu wetu ni mmoja, Mungu ambaye amenyooka, Mungu aliyetukomboa na anaongea na sisi. Mungu wa kweli ni Mungu wa walokole, rafiki zangu, kweli ni huo. Tuna Mungu mmoja na ni baba wa baba yetu sisi. Aliyeokoka ana baba. Ndio maana anasema nileteni basi hoja zenu nyinyi, leteni maneno yenu, leteni mashtaka yenu, mimi ni baba. Na tunajua kama baba ulimwengu huu anaweza kulea watoto kwa upendo, Mungu ni zaidi. Mungu ni baba, ni zaidi. Yeye huchukuliana nasi kwa madhaifu yetu yote. Anatuangalia kwa hali zote, hali unayopitia sio kwamba hujui, baba anajua. Kama baba ulimwengu huu anaweza kuyajua mambo yote na nyendo za mtoto, baba ni zaidi, Mungu ni zaidi, anajua hata unayowaza. Ndio maana amesema hapa, ana conclude katika ile sura ya 3 mstari ya juu, basi kwa hiyo atukuzwe Mungu Baba afanyayo mambo makubwa namna hii. Haya ni mambo makubwa kutufanya sisi kuwa kitu kimoja. Atukuzwe katika kanisa na atukuzwe katika mwanaye Yesu Kristo. Katika mambo haya yote ambayo tunajifunza, amani, upendo, uvumilivu, atukuzwe Baba, atukuzwe Baba, atukuzwe Baba. Tuna sababu ya kumtukuza Mungu katika umoja tulio nao na kuhudumisha na kuhifadhi umoja wetu. Ninapomaliza, tunahitaji kanisa letu liwe na umoja na ushirika. Umoja na ushirika. Na tukiwa na hiyo tabia ya Mungu, Roho Mtakatifu ataondoka na baraka zitakuwa kwetu. Anasema atukuzwe katika kanisa na atukuzwe kwa watu binafsi. Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Mungu atainuliwa kupitia wewe. Na tutabarikiwa kwa sababu tunapomuomba atasikia. Na maana wiki hii tuliomba mpaka mahitaji yetu, Mungu atupe tusivuke kama tulivyo. Na tukitoka hapo tunamtukuza yeye. Hatima yote ni kumtukuza yeye.
Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Tunachukuliana kwa upendo. Inawezekana kuna mtu ana shida, tunahitaji kuomba naye. Tunachukuliana kwa upendo. Kiungo kimoja kina shida. Je, una tatizo gani? Je, unahitaji kumwambia nini Bwana mbele ya madhabahu yake? Yeye ni baba yetu, anajua mahitaji yetu. Umepungukiwa na nini? Kuna kitu gani unasema hapana, lazima nimwambie baba? Na yuko hapa mchana wa leo. Karibu tuombe pamoja. Ni wewe wa kuaminiwa, ni wewe, ni wewe wa kuaminiwa, ni wewe. Karibu, usione shida. Unaona shida? Karibu hapa, usione shaka. Wa kuaminiwa ni wewe. Njoo tuombe, usiogope. Hapa watu tunaleta matatizo yetu yote. Hapa, hapa. Haleluya. Kupewa sifa, kupewa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Karibu wazee wa kanisa. Karibu, karibu tuombe. Karibu. Hakuna mtu mwingine na mashaka mashaka. Kuna jambo hapa ni kwa Baba. Hapa ni kwa Baba. Na kama hakuna basi nyosheni mikono kwa udada. Mungu akubariki sana. Mungu ni baba yako. Anaenda kutimiza yale ambayo unayo. Inua mikono yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa amani. Asante kimbilio letu. Asante msaada wetu. Dada huyu amekuja kwako. Anahitaji msaada wako. Anahitaji msaada kama mwana. Binti yako amesimama hapa. Gusa hitaji lake. Gusa hitaji lake. Msaidie Yesu. Simamishe Yesu. Mwangalie Yesu. Tazame kwa karibu. Nyosha mkono wako Bwana. Shughulika na hitaji lake. Shughulika na shida yake. Shughulika na mipango yake. Njoo kwake kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Katika jina la Yesu. Ninakubariki Bwana kwa matendo yako makuu sana. Amen.
Amina, tumshangilie Bwana makofi mengi kabisa. Tumshangilie Bwana, watu wote tumshangilie Bwana. Amina. Mungu akubariki sana mama kwa ujumbe mzuri, lakini pia Mungu awabariki sana kanisa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe huu. Tunamshukuru Mungu ni mwema, anasema nasi kila kunapoitwa leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaenda kumaliza mwaka, tunahitaji kuinuliwa tena kwa upya, tunahitaji tena kupata hatua nyingine. Kama hivi tunapewa maelekezo. Amesema Mtume Paulo alikuwa anawaelekeza Wakristo wa Efeso, lakini leo ameelekeza Wakristo wa TAG Manzese. Haleluya. Mungu atubariki na Mungu atusaidie tuweze kumaliza mwaka vizuri na kushika maelekezo. Mungu akubariki sana mama. Naomba niombe kwa ajili ya kumaliza ibada yetu. Kumbuka tu ratiba za ibada kwamba kesho hatuna, kesho kutwa Jumanne tuna mkesha mzuri na hatutakiwi kukosa. Mwalike na jirani yako ambaye anashangaa shangaa tu hana mahali pa kwenda, njoo naye siku ya Jumanne katika mkesha wa Christmas. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni baba yetu, wewe ni mwema. Wewe ni Mungu tupendaye. Asante kwa upendo wako wa ajabu sana. Umetupenda wanadamu, umetuita kutoka mbali sana, na hata siku hii ya leo toka asubuhi na mapema tulikuwa mahali hapa. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Tumekuona wewe Mungu katika vipindi mbalimbali. Hata asubuhi umesema nasi Bwana, tunakubariki kwa ajili ya kila huduma ambayo imetendeka mahali hapa Jehova. Asante Kushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ni uzima wa maisha yetu. Bwana, tunakubariki kwa kuwa umesema nasi Bwana. Asante kwa mtumishi wako ambaye ametumia nguvu nyingi. Wewe ni Mungu tuwezeshaye. Muishe tena kwa upya Bwana. Bwana, mtaka mafuta mabichi yaendelee kusimama katika kundi hili. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambao umesikia neno hili. Tunajiachia katika mkono wako Bwana, na hata katika wiki tunayoanza kesho, tunapokumbuka wewe Mungu ulipoacha mbingu ukaacha enzi na mamlaka na ukaja kwa ajili ya maisha yetu. Bwana, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ondoka na watu hawa Bwana, wafikishe majumbani salama, warudishe tena siku ya Jumanne Bwana, kwa utukufu na uweza wako. Na achilia haya yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Amina. Mungu awabariki. Naomba wanawake tukutane pale, tutakuwa tuchukue muda mrefu, muda umeenda, lakini hatutachukua muda mrefu hapo tumalize. Mungu wa mbinguni awabariki. Mpongeze mwenzako kwa ajili ya ibada nzuri.